Bwana, mambo yamenuka kweli kweli kwa sababu mwanadada Mange Kimambi ameweza kumchana makavu dada yake na Diamond Esma, na akimwambia hawezi kuhudumia au hawezi kuhudumu kwa mawifi wawili kwa wakati mmoja. Jambo hili limekuja baada ya ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na Zuchu ukiwa unazidi kushamiri, lakini pia vile vile anamkumbusha kwamba Esma na Aliyah ni mabest wa siku nyingi sana na bado wana huo ukaribu. Sasa anamwambia hapo utakachokuwa unakifanya wewe ni unafiki na si uwifi ule kama ambavyo wenzako tunamaanisha uwifi wetu kwa wale wake za kaka zetu, lakini wewe umekuwa ni mnafiki. Ukienda kwa Zuchu unaonekana wewe ni mwema, lakini pia vile vile ukienda kwa Aliyah unataka uonekane wewe ni mwema. Sasa tutashindwa kukuelewa, lakini pia vile vile mwisho wa siku utakuja kuwagombanisha hao watoto pasipo wewe kuwa au kujijua au kutokuwa na maana yoyote ile. Sasa jambo hili kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kauli ya Mange Kimambi inakuwa ni nzito kidogo, na pia vile vile kutokana na sekeseke hili linaloendelea naweza nikasema mambo yamezidi kuwa moto zaidi. Nitakukumbusha jambo hili ambalo ameweza kulizungumza mwanadada Mange Kimambi leo hii. Esma pia aliwahi kulizungumza siku moja hapo nyuma kabla ushosti wake yeye na Zuchu haujaweza kushamiri kama ambavyo tunaona hivi sasa. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni birthday ya Esma Platnumz mwenyewe, na mwaka jana I hope ilikuwa, na hivyo wakati wa birthday ile Zuchu yeye alikuwa yupo nchini Afrika ya Kusini, na hivyo hakuwa amepata bahati ya kuweza kuhudhuria sherehe ile. Sasa wakati yeye Esma yupo na Aliyah aliweza kuhojiwa na kusema kwamba bwana, vipi, mbona inasemekana kwamba kwa sasa ni mpenzi wa kaka yako hayupo hapa na hajaweza kuhudhuria, tunamwona Aliyah. Moja kwa moja Esma alisema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu, na hivyo hatoweza kuwa na ukaribu na Zuchu kwa sababu ya kama sababu hizo, na alisema moja kwa moja yeye anamtambua Zuchu kama mfanyakazi wa WCB, kwa maana ya moja ya watu ambao wamebe signed pale, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine aliweza kusema kwamba yeye na Aliyah ni marafiki wa muda mrefu kabla ya hata Zuchu kusainiwa WCB, na hivyo hakuna kitu ambacho kitabadilisha jambo hilo. Lakini mwisho wa siku Mange anakwambia Esma, unatakiwa kuweza kuwa specific sasa tuweze kujua nini unataka wewe, kwa sababu kwa upande wako tukikuangalia kwa Aliyah unaonekana mwema, lakini pia vile vile kwa Zuchu unatafuta wema. Sasa hapo wewe unakuwa ni mnafiki. Kwa hivyo jitahidi sana kuweza kupunguza haya mambo, na mwisho wa siku kaka yako utakuja kugombana naye, kwa sababu huku na huku wewe unakuwa kama panya, huku unang'ata huku unapuriza, jambo ambalo si zuri sana. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ushauri wa Mange Kimambi kwa Esma na hisi ukifanyiwa kazi maybe watu wanaweza wakalitolea maoni pia kwamba wao kwa upande wao wanalionaje hili, lakini mimi nimekumbuka pia kwa sababu Esma aliwahi kulizungumzia hili siku za nyuma. Kwa upande wako unazungumziaje issue hii, na wewe pia unamwonaje dada yake na Diamond alivyoamua kukaa kati kwa Zuchu yupo, kwa Aliyah yupo? Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.